Mtazamaji wa Ayoma TV, jina langu ni Zaina Muhammad na leo tupo Azam Complex Chamazi, kwenye uwanja wa wanalambalamba hawa matajiri wa jiji la Dar es Salaam.
Na Issa Ndala mchezaji.
Tunajua tu sasa hivi ni kipindi cha usajili na sasa hivi baadhi ya timu zimeshaenda pre-season, ukizingatia Simba Sports Club wapo kule Misri, mji wa Ismailia kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara mara tu baada ya kufanya usajili kadhaa. Na Singida Big Stars inaendelea kufanya usajili Dodoma na nyinginezo nyingi ambazo tayari zinafanya maandalizi kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ukiachana na timu hizo, Azam nao pia wamefanya usajili mzuri sana ambao unaona kabisa kuna kitu wanachokitafuta, kuna kitu wamekilenga. Hapa nipo na Nathaniel Chilambo, bila shaka sio mara ya kwanza kumsikia kwa sababu ametokea timu ya Ruvu Shooting ambao sasa hivi wameshashuka daraja ligi kuu soka Tanzania bara. Tueleze tu, amesajiliwa Azam FC, alitokea Ruvu Shooting. Msimu uliopita ulikuwa namna gani kwake? Kile ambacho amekionyesha Ruvu Shooting, amejipangaje kukiendeleza, kukiboresha, kwa sababu anakuja sehemu ambayo pengine kuna vitu vingine vikubwa zaidi, kuna wachezaji wengine wakubwa ambao watampa challenge yeye kuendelea kufight kufikia ndoto zake. Chilambo, mambo?
Poa, mimi mzima sijui.
Mzima? Safi. Kwanza hongera kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwanza hongera, umetoka Ruvu Shooting na sasa hivi Azam FC.
Nashukuru sana.
Vipi kwa upande wako, msimu wa ligi ulikuwaje? Kwa sababu ni moja ya ligi ambazo watu wanasema ni msimu ambao ulikuwa na ushindani, ulikuwa mgumu. Vipi kwa upande wako?
Ni kweli ligi ni ngumu sana kwa sababu timu nyingi zimejipanga, ligi ni ngumu. Ni hivyo ndio maana ligi inakuwa ni ngumu sana kwa sababu timu nyingi ziko vizuri, zilikuwa zimejipanga kweli yani.
Umefanikiwa kutoka Ruvu Shooting kuja Azam FC. Tueleze jitihada zako ulizokuwa ukifanya ukiwa kiwanjani na nje pia ya uwanja kuhakikisha kwamba unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kikubwa kabisa ambacho leo hii kisababisha mpaka mimi kuja hapa Azam, jitihada zangu ambazo nimezifanya. Pia kikubwa zaidi ni kuzingatia mazoezi, kuzingatia yale ambayo mwalimu anafundisha basi. Kingine Mwenyezi Mungu tu, ukimwamini Mwenyezi Mungu, ukimtanguliza yeye katika kila kitu, naamini unafanikiwa.
Azam ni moja ya timu kubwa ambazo zinaimbwa sana Tanzania bila shaka. Vipi, umejisikiaje kupata kandarasi na timu kama hii?
Kwangu mimi nimejisikia furaha sana kwa sababu Azam ni timu kubwa. Nilikuwa Ruvu Shooting ni timu ndogo, japokuwa ipo sana kwenye ligi kuu inatambulika, lakini Azam ni timu kubwa, kwa hiyo nimejisikia furaha sana kuja kujiunga na Azam.
Kwa upande wa Ruvu Shooting, maisha ya Ruvu na sasa hivi umeingia Azam ni muda mchache tu. Kuna vitu gani vya tofauti umeshaanza kuviona wewe kama mchezaji?
Kwangu mimi vitu vya tofauti vipo kwa sababu sio hapa tu, hata ukienda sehemu nyingine yote, kwa sababu kuna utofauti mkubwa. Kwa hiyo Ruvu kuna utofauti ya mambo na hapa pia kuna utofauti pia ambao mimi nimeuona, japokuwa siwezi kusema kindani zaidi, lakini utofauti upo.
Pengine utueleze nje ya uwanja Nathaniel Chilambo ni mtu wa aina gani ukiachana na ndani ya uwanja?
Nje ya uwanja Chilambo atabaki kuwa yule yule Chilambo, sina mambo mengi wala nini. Chilambo atabaki yule yule Chilambo ambao umemwona uwanjani, basi na nje pia ni huyo huyo.
Upo Azam sasa hivi, ligi haijaanza, hatujakushuhudia kwenye mchezo wowote ukiwa na uzi wa Azam FC. Una lipi la kututhibitishia kwamba pengine Mungu akijalia ulichokifanya Ruvu Shooting kitakuwa zaidi ya kile, nani kwa nini?
Kikubwa kwanza kabisa tuzidi kumtanguliza Mwenyezi Mungu, maana Mungu mwenyewe ndo mweza yote. Na mimi siwezi kusema mengi sana kwa sababu ndo tupo kwenye pre-season, tunaanza maandalizi ya msimu ambao unakuja. Inshallah panapo majaliwa basi itatokea mtaniona.
Kuna ushindani mkubwa sana kwenye ligi yetu. Vipi msimu mpya unaoanza, pengine kutakuwa kuna ugumu kwa upande wako?
Ya ugumu upo, ugumu tena upo mkubwa kwa sababu ligi pia inakuwa ni ngumu zaidi, kwa sababu msimu uliopita ligi ni ngumu, hata msimu huu pia ligi itakuwa ni ngumu zaidi kwa sababu timu nyingi si unaona zinasajili vizuri sana, zinajipanga. Kwa hiyo naamini kwamba kazi itakuwepo tena bado, kwa hiyo tutazidi kupambana.
Wachezaji wamesajiliwa wengi ndani ya Azam, wengine umewakuta, wengine bado wataendelea kusajiliwa kwa maelezo ya baadhi ya viongozi. Una kipi cha kumthibitishia kocha kwamba unastahili kuingia kwenye first 11 yake mapema sana?
Kitu ambacho labda tuseme kwamba ni yeye mwenyewe ndo anaona, na mimi kikubwa kwamba Nitajituma, nitafanya mazoezi, nitapokea maelekezo ambayo yeye anayataka. Naamini kwa uelewa wake, naamini kwamba atanipa nafasi.
Ilichukua muda gani wewe kukubali kwamba okay, yes, acha niende Azam FC?
Haikuchukua muda sana kwa sababu hii pia ni ndoto yangu, kwa sababu kipindi niko Ruvu Shooting nilitamani kuja pia kucheza kilabu kama hichi. Azam ni timu kubwa, kwa hiyo kwangu mimi ni furaha kubwa sana ambayo nimeipata, nashukuru kuja kujiunga na Azam.
Mnaenda pre-season Misri, mtakaa takribani siku 20. Kwenye hizi siku 20, wewe kama mchezaji umejipanga kuzitumia vipi ili pia hapo hapo muonyeshe mwalimu kwamba yes, mimi nafaa?
Kwangu mimi kiukweli namshukuru Mungu kwanza mpaka sasa hivi kwangu mimi nimejipanga vizuri na naamini kwamba lazima nitaprove, nitamuonyesha mwalimu na naamini na yeye ikitokea atanipa nafasi.
Vipi kwenye ligi yetu msimu ulioisha kuna mchezaji gani ambaye ulikuwa ukimwangalia kama kioo kwamba fulani namwangalia kama role model wangu wa kufika mimi pale ambapo napahitaji?
Kwa ligi yetu ya Bongo wengi sana ambao wanafanya vizuri kutokana na position yangu mimi ni wengi, wapo timu mbalimbali wanacheza vizuri, lakini
Unaweza kutajia mmoja?
kwangu mimi role model wangu ambaye napenda sana kumwangalia na napenda sana kuiga vitu kutoka kwake Shomari Kapombe, kwa sababu yeye ndo key player, yupo timu kubwa. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kumfuatilia, japokuwa nilikuwa napenda kufuatilia baadhi ya wachezaji wengi sana.
Tutegemee nini kutoka kwa CHILAMBO ambaye ametoka Ruvu sasa hivi yupo Azam FC kwenye msimu mpya wa ligi kuu, ukizingatia mnaenda pia kushiriki michuano ya kimataifa?
Kwangu mimi kiukweli tutegemee makubwa. Mimi kama mimi pia, sisi kama sisi wana Azam tutegemee makubwa yanakuja kwa sababu tumejipanga.
Neno lolote kwa mashabiki wa Azam FC?
Mashabiki wa Azam FC kwamba watupe sapoti kama walivyotoa siku zote. Naamini mambo mazuri yanakuja.
Shukran sana.
Nashukuru.
Na mtazamaji wa Ayoma TV, tulikuwa na Nathaniel CHILAMBO, mchezaji ambaye alitoka Ruvu Shooting lakini sasa hivi yupo Azam FC, amesajiliwa hapo na ametoa maneno yake hayo kwamba anawaomba tu mashabiki wa Azam waendelee kutoa support kama ambayo walikuwa wanatoa mwanzoni, ataendelea kufanya makubwa zaidi ya yale ambayo alishayaonyesha. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela.